Salimu rafiki yangu popote ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo tuna mbinu za kutuliza hasira ya mtu kibiblia, na hii itakusaidia na itaondoa mashambulizi ya maneno kwenye maisha yako. Kuna watu leo wapo duniani lakini hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani na misingi ya nchi imetikisika na watu wale wamekosa tumaini na amani. Sasa nataka kwanza tusome kwenye kitabu cha Mithali 15 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Narudia tena, jawabu la upole hutuliza hasira. Kuna watu wanaweza kuwa na hasira, lakini unapowajibu kwa upole wanashindwa hata namna ya kuhukumu, wanatuliza ghadhabu na wanaweza hata kama walikuwa wanakuchukia vipi, wanaweza kupoa. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ya kwanza na kuu unayotakiwa kuizingatia na itaweza kuwatuliza watu wengi. Kumbuka maandiko yanasema mtu anayeweza kutawala hasira yake ni jasiri kama nini, ana nguvu kuliko hata askari yeyote. Kwa hiyo unapojifunza kujibu kwa upole, unapojifunza kusamehe na kuachilia, unapojifunza kutokuwa ni mtu wa mashindano na kuwa na uchungu moyoni, ukawa ni mwepesi wa kusamehe na kujibu kwa upole kwa kutokuwa na ghadhabu, utaweza kuwatawala watu wote na hakuna mtu yeyote atakaye kushinda hapa duniani. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.